Maria mama wa Mungu alilishika neno la Mungu wala hakujiruhusu kuguswa na majaribu ya shetani ibilisi na mwovu. Awasaidie katika safari hii ya maisha ya kiroho kuelekea jangwani.
Katika hotuba ya Baba Mtakatifu Fransisko kwa lugha ya Kihispania alipokutana na bodi ya ujenzi wa kanisa kuu la Familia Takatifu ya mji wa Barcelona nchini Hispania mjini Vatikani siku ya Jumamosi tarehe 17 Februari 2024, amesema amefurahi kukutana nao wakiwa na familia zao, ambapo amesema kama alivyorudia mara nyingi katika fursa ya mwaka wa sala kwa kujiandalia mwaka wa Jubileo 2025 ni mwaka mzima katika maombi kwa ajili ya hilo. Ni muhimu kwamba hali halisi ya maombi isipotee kwenye mahekalu. Lazima iwe moja ya vipaumbele kwa wale kama wao ambao wamepokea jukumu la kutunza mahekalu. Hakika Papa Fransisko amesema wao wameona kwamba basilika ya Familia Takatifu imeundwa ili kila ukumbi uwe na mada inayoonyeshwa na vifungu vya maandiko na kuandaliwa kwa maombi. Hivyo mlango wa kwanza ni ule wa imani, nyuma ya sura ya Yesu akiwahubiria madaktari, unatuonesha Utatu Mtakatifu. Imani inayohubiriwa lazima iwe maombi kila mara, Baba Mtakatifu Fransisko amekazia. Aidha amesema mlango wa kati wa upendo ambao sura yake kuu hasa ni ile ya Familia Takatifu inatualika kuinua mitazamo yetu kuelekea fumbo la umwilisho, na kutoka hapo tuchambue shanga za rozari inayoshuka kando ya madirisha, tukitengeneza nyota ya Bethlehemu karibu, kama kusema kuwa hapa kuna sura yetu. Baba Mtakatifu Fransisko amesema, na ni hasa katika kuabudu, katika sala ya kutafakari ya mafumbo, kwamba tunajifungua wenyewe katika mwanga huo kama dirisha kubwa la hekalu lao. Kwa hivyo Papa amewaalika kuwakaribisha mahujaji wanaokaribia kwenye basilika hiyo ili kuwatambulisha kwa mtazamo wa sala, kutafakari mpango wa picha ya mtumishi wa Mungu Antoni Gaudi katika ukamilifu, ili kwamba kama vile vilele na minara ya kengele, mitazamo yao iinuliwe juu na sauti zao zitangaze kwa pamoja na malaika: Mtakatifu Mungu wetu hafi. Kwa hiyo Baba Mtakatifu amehitimisha kwa kuwashukuru kwa kila kitu wanachokifanya na Mungu awabariki.